Ambao hautakuwepo milele, ila serikali ingependa kuona wale ambao wameingia kwenye mradi huu wa TASAF wanafika mahala mazingira yale wanaweza kujitegemea, wanaweza kusimama na wakaweza wakapata hiyo milo miwili kwa siku. Sasa ni vema kila mmoja ambaye anapokea fedha za TASAF akajua lengo la serikali. Ni kweli tuko wengi ambao hatuna uwezo, lakini serikali haiwezi ikagawa pesa kupitia huu mfuko wa TASAF kwa wananchi wote. Wachache wale ambao wametambuliwa na vigezo vimewaingiza ndio wale ambao wamepata nafasi ya kuwemo kwenye mradi. Lakini waombe mtu yeyote anayepokea zile pesa za TASAF asizitumie kununua pombe. Pesa hizo hamjapewa kwa ajili ya kupata na kulewa. Ni pesa ambazo tunategemea zikuwezeshe uweze kununua chakula, zikuwezeshe uweze kutibiwa, zikuwezeshe wewe ujisikie ni sehemu ya Mtanzania. Tunaelewana? Ndio. Kwa hiyo ni vizuri mkigundua miongoni mwenu wale mnaopata pesa za TASAF yuko mtu mmoja anazitumia pesa zile kwa kununua pombe, muiambie serikali ili muondoe kwenye orodha. Tunaelewana? Maana isije kapelekea wote mkaingizwa kwenye kosa ambalo hamkulitarajia kwa sababu ya kunyamaza. Lakini waulize swali la uzushi, wangapi wanalipwa pesa za TASAF kwa upungufu? Kae wote ambao mko kwenye mpango mnalipwa pesa zenu zote, na mmekuwa mkilipwa hivyo, si ndio? Sasa mnisaidie swali langu kwenu. Amezungumza bwana mmoja aliyeketi hapa, wako mnaofuga kuku, wako wanaofuga bata, lakini wapo wametumia pesa hizo kwa kilimo. Uongo kweli? Hebu wangapi wamezitumia kwa shughuli za kilimo? Wanyoshe mikono yao juu. Mmoja asimame atuambie amefanyia nini zile pesa kwenye shughuli za kilimo. Karibu.
Naitwa Margaret Luwago. Baada ya kupewa hizi hela nilikuwa naweka kidogo kidogo. Mwaka jana nikanunua mbolea ya kupandia na ya kukuzia. Namshukuru Mungu mvua imenyesha japo kidogo kidogo, lakini nimevuna mahindi kama gunia 8 kwa nusu eka.
Kwa hizo gunia 8 una uhakika zitakutosha kwenye familia yako mpaka mwaka unaisha?
Ndiyo.
Aha. Wewe una watoto wangapi kwenye familia yako?
Mimi nina mtoto mmoja na wajukuu 4.
Na wajukuu 4.
Ndiyo.
Na baba?
Sina.
Huna. Kwa hiyo yeye anaona pesa zile aliweka kidogo kidogo, amenunua mbolea ya kupandia, akanunua na mbolea ya kukuzia, imemfanya amevuna magunia 8. Na huyu amevuna magunia 8 hakupata ushauri wa bwana kilimo. Pengine angepata ushauri wa mgani angeweza kupata zaidi ya hapo. Hizo ni eka ngapi ulizolima ukavuna magunia 8?
Nilipata ushauri kwa afisa, ndio nililima nusu eka.
Ndio. Kwa hiyo angelima eka moja angevuna magunia 16. Hiyo inalingana kabisa na taaluma au ushauri wa kitaalamu juu ya kilimo. Kwa hiyo ametumia mbinu bora za kilimo, si ndio? Haya, mwingine atupe uzoefu. Huyo amelima mahindi nusu eka amepata magunia 8. Mwingine, kulikuwa na dada kule nyuma alinyoosha.
Nani aliyelima vizuri? Mfugaji.
Nani mwingine alilima? Mlinyoosha watu kadha. Ndiyo mama.
Mimi naitwa Masida Dawa. Kwa hiyo hii hela tunayopokea TASAF imenisaidia kununua mbolea, Nikaboresha mahindi yangu.
Mbolea.
Sehemu niliyolima kwa kweli nimepata angalau kidogo, nimepata gunia 4.5, sababu sehemu nyingine yaliingia maji yanatoka huko juu, ndio nikaambulia gunia
Magunia 4.5 yanakutosha chakula cha familia yako kwa mwaka.
4. Yananitosha.
Ya mko wangapi?
Tuko watatu hapo.
Mko watatu. Asante, hongera sana. Kwa hiyo huyo amepata, lakini anasema mahindi yake sehemu ya shamba iliathirika. Wale wanaofuga kuku, nani anafuga kuku? Tupe uzoefu wako.
Nimenunua kuku, tumefuga, zinaendelea vizuri.
Jina.
Kwa jina naitwa Evaristo Chae. Ndio tumenunua kikundi cha kuku, tumefuga kuku, mabata. Kwa hiyo kidogo tunashukuru Mungu zinaendelea vizuri.
Haya, unaendelea vizuri namna gani? Unafuga, je, au kuku amekuwa wa msaada gani katika ile dhamira ya serikali ya kufanya wewe uweze kupata hiyo mila miwili?
Ni za kikundi, tuko kwenye kikundi.
Mko wangapi?
Tuko 17.
17.
17.
Mna kuku wangapi?
Sasa hivi tuko na 22.
22. Hamuoni kila mmoja ana kuku mmoja tu. Hiyo iwe kweli inaweza ikawakomboa.
Bado na kwenye kilimo tena nimelima. Nimelima eka moja nikapata gunia 16.
16.
Kwa ajili ya nani TASAF.
Labda bwana shamba uangalie nini kinaathiri mifugo yao ndani ya kundi. Maana kama wana kuku 17 walianza na wangapi? 22.
Walikuwa na kuku watatu. Watu walikuwa tumeenda na afisa maendeleo waliokuwepo na mtendaji wangu wa mtaa, tukaenda tukamwambia haiwezekani kundi la watu 17 mkawa na kuku wangapi? Watatu. Kwa hiyo walichokifanya wao wakaongeza, nafikiri mliongeza kuku wangapi kipindi kile?
Sasa tumeongeza nguruwe moja.
Wao kwa tupa washauri wale kuku katika wale kuku 21, maana katika wale kuku 22 maana wamezaliana wenyewe. Kilicho washauri pale wakaongeza nguruwe. Kwa wakaongeza nguruwe na pia walikuwa na bata pia. Kwa hiyo tuliona kwamba kundi la watu 27 likilia na kuku watatu, akasema haiwezekani. Walau kila mmoja angekuwa amechangia kuku moja moja, mkaa na kuku wangapi? 20. Itakuwa ni rahisi kutoka. Kwa hiyo pia wakaongeza nguruwe.
Na kwa kuku 20 wanahitaji majogoo wawili, maana kila mitamba 10 inahitaji jogoo mmoja.
Ndio.
Basi hebu waendelee kuwashauri ili waboreshe huo ufugaji wa kuku, wasiishie hapo.
Sawa sawa.
Wanaweza wakatenga kuku wazazi wazuri watatu na yale mayai mengine ambayo yanatagwa wakaweza kuuza wakaendelea kupata fedha ya kutosha.
Sawa sawa, asante.
Kuna mama ambaye anafuga kuku, kikundi kingine ambao wanaweza kutupa uzoefu wao.
Huyu mama pia anafuga kuku.
Yuko wapi?
Yaani mama yetu anafuga kuku vizuri.
Hebu tuambie mama, umefuga kuku nao kuku wangapi?
Nimefuga kuku kama nilikuwa na kama watatu hivi kutokana na hizi hela. Kwa hiyo sasa hivi vitoto pale nyumbani navyo kama 50. Huwa na
Naona huyu anaondoka kwenye umaskini kwa spidi kubwa.
kwa hiyo huwa napewa ushauri na afisa kilimo, anakuja pale ananishauri kwamba ununue dawa ya kideri. Hata sasa hivi ndio nimewachanjia, sio muda mrefu.
Wengine wanaofuga kuku, mjitolee ili tujifunze. Hamna wao wanaofuga bata.